Vipi mwanamichezo, hizi ni update mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Tunakusogezea hapa ili uweze kufahamu nini kinaendelea katika ulimwengu huu wa teknolojia kubwa ya habari na mawasiliano. Mara baada ya Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Africa, kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kwa shirikisho jipya ambalo limeanzishwa likipewa jina la African Clubs Association, akawa yeye ndiye mwenyekiti wa vilabu vyote na tajiri ama bosi wa timu zote ambazo ziko chini ya African Club Association. Engineer Hersi Said alipewa hadhi hiyo. Sasa taarifa kutoka TFF inasema Watanzania wawili wameingia kwenye vyombo vya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wiki hii. Rais wa Young Africa Mhandisi Hersi Said alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha klabu za Afrika ACA. Kwa wadhifa huo, Mhandisi Saidi atapata fursa ya kuhudhuria vikao vya kamati ya utendaji ya CAF kama ilivyo kwa marais wa kanda za CAF. Pia mjumbe wa kamati ya fedha ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Dr. Allen Mlindoko ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utawala bora ya CAF kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Kutokana na uteuzi huo, Dr. Mlindoko amemwandikia rais wa TFF Wallace Karia barua kujiuzulu kuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Kwa mujibu wa katiba ya CAF, mjumbe wa kamati ya utawala bora hatakiwi kuwa na wadhifa mwingine wowote kwenye mfumo wa mpira wa miguu. Hivyo basi, Dr. Allen atajiuzulu kuacha kazi yake ya ujumbe ndani ya bodi ya ligi na kwenda kuanza majukumu yake ndani ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF. Ikiwa Engineer Hersi Said yeye anasalia kuwa rais wa Young Africa na atasalia bado kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Wengi wamechanganya kwamba taarifa hii inamuhusu Engineer Hersi Said na huu Dr. Allen Mlindoko ambaye yeye ameandika barua kwa Wallace Karia, rais wa TFF, ili kuweza kujiuzuru nafasi hiyo. Kwa hiyo watu wanapaswa kufahamu Engineer Hersi Said atasalia pale pale kama rais wa Young Africa, lakini pia anayekwenda kujiuzuru ni Dr. Allen Mlindoko ambaye yeye chama hakiruhusu awe mjumbe pande zote mbili. Ndio maana kaandika barua kwenda kwa Wallace Karia, rais wa TFF, ili aweze kujiuzuru. Engineer yeye anaendelea kupiga kazi kama kawaida. Lakini pia shukrani nyingi zimekwenda kwa Engineer Hersi kutoka kwa bodi ya ligi kuu ya Tanzania, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wametoa pongezi kwa hawa.